Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya LCS Technology and Business TV, yani LCS TV. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunajifunza namna ambavyo unaweza ukatangaza biashara yako, huduma yako au bidhaa zako kwa gharama nafuu sana kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na website yetu. Huduma hizi zinakuja kwa gharama nafuu sana, pia utaweza kufikia idadi kubwa sana ya watu, kwani mitandao yetu ya kijamii inafuatiliwa na zaidi ya watu 1000 kila siku. Sasa bila kupoteza wakati, tuende katika hatua ambazo unaweza kuzifuata. Hatua ya kwanza utaenda kuclick link ambayo nimekuwekea katika description box hapo. Kuna link ambayo nimekuwekea hapo kwenye description box, utaenda kuiclick, afu baada ya kuiclick utaletwa katika uwanja huu hapa ambao mimi ninakwenda sasa hivi. Wewe ukiclick hiyo linki ndio utaletwa katika sehemu hii. Utaletwa katika sehemu hii hapa. Ya, ukiklik hiyo link utaletwa katika sehemu hii hapa. Ukishafika hii sehemu hapa, wanakuambia kwamba kabla ya kutumia huduma hii tafadhali soma sera na taratibu za kutumia huduma zetu kisha endelea. So utasoma hizo sera na taratibu. Kusoma sera na taratibu utabonyeza hii sehemu hapa, na baada ya kusoma hizo sera na taratibu basi utakuja utakubali hapo chini. Baada ya kukubali itakuletea uwanja ambao unakutaka uchague njia ambazo unataka uzitumie kutangaza. Njia ya kwanza hapo ni tangazo kupitia akaunti zetu, na njia ya pili ni tangazo kupitia ads. Na leo sisi tumesema tutaangalia namna ambavyo unaweza ukatangaza biashara yako au huduma yako au bidhaa zako kupitia akaunti zetu. So utaklik hiyo sehemu ya kwanza ya tangaza kupitia akaunti zetu, na baada ya hapo itakuletea akaunti zetu ambapo hapo utachagua akaunti ambazo ungependa kuzitumia. Kwa hiyo utaklik akaunti ambazo ungependa kuzitumia. Mimi nimechagua Facebook, YouTube pamoja na website. So baada ya hapo nitabonyeza hapo chini penye ifuatayo. Nikishabonyeza penye ifuatayo itakuja kunitaka nitengeneze tangazo na niweke tangazo nililolitengeneza. So sehemu ya kwanza hapa inanitaka niweke maelezo mafupi kuhusu bidhaa, huduma au biashara. Maelezo haya ndiyo yatakayoambatanishwa na tangazo lako. Hakikisha maelezo haya ni mafupi na yanayoeleweka. So nitaandika hapa maelezo yangu, nitaandika kwamba ninauza viatu vya kike na vya kiume, vya kike hapa na vya kiume. Hapo nitakuwa tayari. Baada ya hapo sasa nitahitaji kuweka tangazo la picha au video. Kama sina tangazo, yani kama wewe hauna tangazo la picha au video, nitaendelea kuangalia video hapo chini kidogo, nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza tangazo lako kupitia sisi. Yani kwa watu wale ambao wanahitaji kutangaza bidhaa zao kupitia sisi, basi huwa tunatoa huduma ya kuwatengenezea matangazo ya video, audio pamoja na picha bure kabisa. So utaklik hiyo sehemu hapa, utaklik hii sehemu hapa. Baada ya kuklik hiyo sehemu hii hapa hivi. Baada ya kuclick hiyo sehemu sasa, itakuja itakuleta hapa. Utalau kama ulikuwa hujalau hizi nani na utazialau pia. Ukiklik hiyo sehemu itakuja, utaklik hapa chini sehemu iliyoandikwa download hapa hivi. Ukisha click hiyo sehemu yenye imeandikwa download, kisha click hiyo sehemu ambayo imeandikwa hapo download, itakuleta uwanja kama huu hapa. Kama unavyoona hapo, mimi hapa nimeletewa picha zangu, lakini wewe unaweza usiletewe picha hizo. So kama hujaletewa hizo picha, utaklik hapo juu kona ya kushoto juu, utaklik hii sehemu hapa, hii sehemu hapa. Ukisha click hiyo sehemu, utakuja utachagua hapa chini, utakuja utachagua hapa palipoandikwa gallery hapa hivi, imeandikwa gallery hapo, utapaklik hapo. Oh no, yeah, utapaklik hapo. Ukishapaklik hapo watakuleta sehemu kama hapo. So utachagua faili ambayo lina picha zako. Mimi nita click hapa, nitachagua picha moja hapa, nitachagua picha ambayo ni namba kampuni yangu ambayo ndo kama tangazo langu. So nitachagua hii hapo, afu then nitaenda kwenye hatua inayofuata. Anasema kama una tangazo lililopo YouTube, weka link ya video yako hapa. Yaani kuna wale watu ambao matangazo yao yapo YouTube au wana video YouTube wanahitaji kuitangaza ile video. So hapa ataiweka link yake.
Katika hiyo sehemu ya kuweka link ni hii hapa hapa hivi. So utakuja hapo utaweka link yako hapo. Mimi hapa sina link yoyote, so nayo link hii hapa, link hii hapa ya channel yangu lcs. Hii hapo youtube.com hii hapa. Alafu then nitakuja wananiambia niweke link ya website yangu. Hii sehemu sio lazima, na hiyo sehemu ya kuweka video YouTube sio lazima sana. Kama hauna website unaweza ukaiacha, lakini kama una website unaweza kuweka link ya website yako. So mimi hapa sasa nitaweka link ya website yangu hii hapa. Nikishaweka link ya website yangu nitakuja nitabonyeza hapa chini penye ifuatayo. Baada ya kuibonyeza hapa ifuatayo, wananiletea sehemu ya mwisho ambayo ni tangaza. Sasa kabla hatujaendelea, nilikwambia kwamba nitakuonyesha namna ambavyo unaweza ukatengeneza tangazo lako. Baada ya kuweka hapo website yako hapo chini nakwambia kama hauna tangazo na unahitaji kutengeneza, tafadhali wasiliana nasi kupitia WhatsApp. Huduma hii ya utengenezaji wa tangazo ni bure kabisa. So kama unahitaji kutangaza biashara, kutengeneza tangazo lako, utahitaji sisi tukutengenezee tangazo lako bure bila malipo yoyote, utabonyeza hii sehemu iliyoandikwa WhatsApp hapa. Ukishaibonyeza hiyo sehemu, utawasiliana na utapelekwa moja kwa moja kwenye application ya WhatsApp na utawasiliana nasi kupitia WhatsApp huko na tutakutengenezea tangazo lako bure bila malipo yoyote. Baada ya hapo utaingia kwenye sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya kutangaza sasa, yani sehemu ya mwisho. Anakuambia jumla ya gharama ni shilingi. Hapa inabidi uguse. Ukigusa maneno yaliyoandikwa gusa hapa yatapotea na itakuja jumla ya gharama. So ukipagusa hapo unaona pamebadilika na imekuja shilingi 5,000. Hii hapo ndio gharama jumla ambayo unaweza ukaitumia kutangaza biashara yako. So hapa chini nakwambia tena unaweza kubadili gharama hizi kwa kubadili njia ya kutangaza na bajeti. Huu mfumo tutaangalia baadaye huko kwenye video zinazokuja. Zinakuja hapa nakwambia jaza taarifa zifuatazo. Katika sehemu zifuatazo jaza taarifa za muhimu, ni za lazima. Taarifa hizi ni za lazima. So hapo utajaza email yako. Mimi hapa nitaweka email hii hapa elkama.fd. Alafu nitakuja nitajaza jina la biashara au jina la kampuni. Yaani hapa sasa utaweka jina la biashara ambalo unalitumia katika biashara yako au jina la kampuni yako au ya chochote jina lolote lile ambalo linaelezea biashara yako. Utakuja utajaza hapo. Mimi nitaandika hapa jina la kampuni yangu ambayo ni LCS Company. Then baada ya hapo tunakuwa tumemaliza mfumo wa kuapply. Kinachofuata ni kutangaza sasa, ambapo ili uweze kutangaza utakliki sehemu ya mwisho kabisa iliyoandikwa tangaza. So ukishapa click hapo itaload kidogo hapo juu kama unavyoona, na baada ya kuload imetuleta hii sehemu, anatuambia kwamba tangazo linapitiwa. So utasoma maelezo, yanakuambia kwamba tangazo lako lipo linapitiwa, baada ya muda litapokewa na litachakatwa. Yani baada ya kuchakatwa utatumiwa wewe email ambayo itakuelekeza namna ambavyo unaweza ukafanya malipo pamoja na progress ya tangazo lako, yani tangazo linaendeleaje, limefikia watu wangapi na ni watu wangapi wameliclick hilo tangazo, watu wangapi wamekufuata. Ya unaweza ukasoma hayo maelezo mwenyewe. Na huu ndio mwisho wa video yetu ya leo. Niwatakie utendaji kazi mwema. Pia unaweza ukawasiliana nasi kwa kupitia WhatsApp kwa namba za simu 0620 86 60 35. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. See you on the next video.